Diwani naye
Maji yanapungua kidogo, sio kama vile wakati nakuja maji ni mengi kweli kweli.
sasa amepungua kidogo.
Hii ngema ilikuwa haionekaniki.
Kule kanisani, yaani hata kanisani ngazi ya mwisho yangezidi tena.
Wanakimbia nje. Yaani wangekuwa hakuna watu hapa wangeshaondoka. Yaani wangeondoka na kwamba wamebeba watoto mabeseni. Walikuwa wanaondoka. Kumbe wanatufuata hapa sababu rudini huko.
Kwa hiyo mama,
Walikuwa wanaondoka wamebeba mabeseni. Wanaondoka.
maji yalikuwa yanaanza kuingia sasa hivi kwa ajili ya kuja.
Sasa wewe huko nje shida. Watu si bora huko. Kasema uende
Hata naogopa.
Lakini taarifa tulizonazo za awali ni kwamba tunaye binti mmoja wa umri wa miaka 12 ambaye yeye amefariki baada ya kuangukiwa na ukuta. Lakini tumepata taarifa yupo mtu mmoja vile vile ambaye amefariki jana kwa kupigwa na radi. Lakini kuna watu wawili ambao wanahofiwa kwamba wamefariki, hawajulikani waliko. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta taarifa zaidi ili zikikamilika tuweze kuwajulisha wananchi. Lakini wito wangu nitoe wito kwa watu mbalimbali. Nitoe wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini vile vile nitoe wito kwa watu binafsi, wawekezaji wa ndani ya wilaya Mvomero na wa nje ya Mvomero, na mashirika ya kidini kuona namna ambavyo wanaweza wakasaidia, wakatoa msaada wa hali na mali kwa wananchi ambao wameathirika, kwa sababu wapo watu ambao maji yameingia kwenye nyumba zao na vyakula vimechukuliwa, lakini kuna nyumba zilizobomoka, kwa hiyo hawana namna ya kujisitiri. Watu ambao wamepoteza mpaka nguo na magodoro kabisa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wahisani, watu wote ambao wanaweza kuja kutusaidia ili waweze kuwasaidia wananchi wawe katika hali ambayo ni nzuri, waweze kuendesha maisha yao kwa kipindi hiki.